Taji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha tusiyoyaweza? Shuka kutoka kilele cha Amana, pamoja nami toka
Icon.
Oh my God.
Lebanoni.
Now, hear this.
It's DJ Icon.
Hear this.
Imbeni sifa wasafiri wa mbingu, nyimbo tamu, nyimbo zenye furaha. Pigeni zeze, pigeni tarumbeta, sauti zenu zitoe sifa kwa Bwana. Imbeni sifa wasafiri wa mbingu, nyimbo tamu, nyimbo zenye furaha. Pigeni zeze, pigeni tarumbeta, sauti zenu zitoe sifa kwa Bwana. Njoni nyote tumwimbie Bwana, maana yeye ametenda mema. Japo tulitanga mbali na Bwana, mikononi mwake alitubeba. Pendo lake ni pendo la agape, alitupenda na hatatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, imbeni sifa milele daima. Njoni nyote tumwimbie Bwana, maana yeye ametenda mema. Japo tulitanga mbali na Bwana, mikononi mwake alitubeba. Pendo lake ni pendo la agape, alitupenda na hatatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, imbeni sifa milele daima. Pigeni zeze, pigeni tarumbeta, walio gizani waone nuru, waliofungwa na mwovu wawe huru. Neema ya Bwana itawaweka huru. Pigeni zeze, pigeni tarumbeta, walio gizani waone nuru, waliofungwa na mwovu wawe huru. Neema ya Bwana itawaweka huru. Njoni nyote tumwimbie Bwana, maana yeye ametenda mema. Japo tulitanga mbali na Bwana, mikononi mwake alitubeba. Pendo lake ni pendo la agape, alitupenda na hatatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, imbeni sifa milele daima. Njoni nyote tumwimbie Bwana, maana yeye ametenda mema. Japo tulitanga mbali na Bwana, mikononi mwake alitubeba. Pendo lake ni pendo la agape, alitupenda na hatatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, imbeni sifa milele daima.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
It's DJ Icon.
Kuna jambo moja lanipa faraja ninaposafiri duniani. Mwokozi wangu Yesu yuko upande wangu, atanilinda hadi mwisho. Kuna jambo moja lanipa faraja ninaposafiri duniani. Mwokozi wangu Yesu yuko upande wangu, atanilinda hadi mwisho. Ananisikiliza, ananisikiliza, aelewa shida zangu, ananisikiliza, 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 aelewa shida zangu, ananisikiliza. Mara nyingi nimezama kwenye mawazo nikifikiri shida zangu, lakini nimepata jawabu tosha ya kwamba Yesu anaweza. Mara nyingi nimezama kwenye mawazo nikifikiri shida zangu, lakini nimepata jawabu tosha ya kwamba Yesu anaweza. Ananisikiliza, ananisikiliza, aelewa shida zangu, ananisikiliza, Shida zangu, ananisikiliza. Ananisikiliza, ananisikiliza, aelewa shida zangu, ananisikiliza, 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 aelewa shida zangu, ananisikiliza, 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 aelewa shida zangu, ananisikiliza. Njoni tumwimbie, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa furaha, tumfanyie shangwe kwa zaburi kwako. Yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote, sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Njoni tumwimbie, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa furaha, tumfanyie shangwe kwa zaburi kwako. Yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote, sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka, simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako wewe, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana. Mwimbieni Bwana kungali nafasi. Mwimbieni Bwana kwa kinubi na kwa sauti ya baragumu. Mfalme, bahari na ivume na vyote vijazavyo ndani, mito na ipige, ipige makofi, milima imbe kwa furaha. Mwimbieni Bwana kwa kinubi na kwa sauti ya baragumu. Mfalme, bahari na ivume na vyote vijazavyo ndani, mito na ipige, ipige makofi, milima imbe kwa furaha. Mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka, simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako wewe, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana. Mwimbieni Bwana kungali nafasi.
Tukifika juu mbinguni tutaimba nyimbo za furaha. Sote tulio hapa duniani tutaungana tuwe kundi moja. Wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo mbinguni juu tutaimba kweli. Yesu akiwa ndiye mwalimu wetu, waimbaji jameni, tusikose pale. Mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka, simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako wewe, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana. Mwimbieni Bwana kungali nafasi, mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka, simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako wewe, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana. Mwimbieni Bwana kungali nafasi. Akamwendea Yesu usiku wa manane, Nikodemo, Bwana sasa nifanye nini ni urithi uzima wa milele? Nenda, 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 Nikodemo, uzaliwe mara ya pili, ndipo utapata kurithi ufalme wa mbinguni. Akamwendea Yesu usiku wa manane, Nikodemo, Bwana yanipasa nifanye nini ni urithi uzima wa milele? Nenda, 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 Nikodemo, uzaliwe mara ya pili, ndipo utapata kurithi ufalme wa mbinguni. Yote yanawezekana, bora uzamishwe ndani ya maji yalo mengi, ndugu. Yote yanawezekana, bora uzamishwe ndani ya maji yalo mengi, ndugu. Amini, amini nakwambia, lazima uzaliwe mara ya pili. Amini, amini nakwambia, lazima uzaliwe mara ya pili, ndipo utaupata uzima wa milele, ndipo utaurithi ufalme wa mbinguni. Yote yanawezekana, bora uzamishwe ndani ya maji yalo mengi, ndugu. Yote yanawezekana, bora uzamishwe ndani ya maji yalo mengi, ndugu. Amini, amini nakwambia, lazima uzaliwe mara ya pili. Amini, amini nakwambia, lazima uzaliwe mara ya pili, ndipo utaupata uzima wa milele, ndipo utaurithi ufalme wa mbinguni.
Nasi leo tukiwa na tatizo lolote, tumwendee Bwana, Bwana wa majeshi aweza yote, atatupa jibu lo sahihi. Basi
Twende, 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 nyi wajoli mzaliwe mara ya pili, ndipo tutapata kurithi ufalme wa Bwana Yesu.
nasi leo tukiwa na tatizo lolote, tumwendee Bwana, Bwana wa majeshi aweza yote, atatupa jibu lo sahihi. Basi
Twende, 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 nyi wajoli, mzaliwe mara ya pili, ndipo tutapata kurithi ufalme wa Bwana Yesu.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana, bora uzamishwe ndani ya maji yalo mengi, ndugu.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana, bora uzamishwe ndani ya maji yalo mengi, ndugu.
Amini, amini,
Amini, amini nakwambia, lazima uzaliwe mara ya pili.
amini, amini,
Amini, amini nakwambia, lazima uzaliwe mara ya pili, ndipo utaupata uzima wa milele, ndipo utaurithi ufalme wa mbinguni.
ndipo utapata. Ndipo utarithi. Yote yawezekana, yote yawezekana,
Yote yanawezekana, bora uzamishwe ndani ya maji yalo mengi, ndugu.
yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Yote yanawezekana, bora uzamishwe ndani ya maji yalo mengi, ndugu.
Amini, amini,
Amini, amini nakwambia, lazima uzaliwe mara ya pili.
amini,
Amini, amini nakwambia, lazima uzaliwe mara ya pili, ndipo utaupata uzima wa milele, ndipo utaurithi ufalme wa mbinguni.
ndipo utapata.
Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo Kuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Zikipulizwa kwa ustadi. Alitaka kumwona Mwokozi Yesu, naye akamwambia, shuka chini, nitakuwa mgeni nyumbani mwako leo. Wakashangaa na wakanung'unika, itakuwaje tena mnyang'anyi ale na ale naye mwana wa nuru, itakuwaje? Alitaka kumwona Mwokozi Yesu, naye akamwambia, shuka chini, nitakuwa mgeni nyumbani mwako leo. Wakashangaa na wakanung'unika, itakuwaje tena mnyang'anyi ale na ale naye mwana wa nuru, itakuwaje? Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Mara ngapi mambo yanakwenda mrama, wajipa moyo kwamba Yesu yupo, mnangojea sana kwa ujasiri kwayo. Subiri, subiri ya Mungu makubwa, na wakati wake wa thamani sana. Usife moyo, subiri, anakuja, wakati ni sasa. Mara ngapi mambo yanakwenda mrama, wajipa moyo kwamba Yesu yupo, mnangojea sana kwa ujasiri kwayo. Subiri, subiri ya Mungu makubwa, na wakati wake wa thamani sana. Usife moyo, subiri, anakuja, wakati ni sasa. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi. Majeshi ya Farao toka nyuma yanatuandama kwa mbio sana, na mbele yetu Musa, wewe waona ni bahari kubwa. Kwa nini wewe ulitutoa mahali ambamo tulikuwa sawa, na hapa jangwani sisi twaangamia, hatuna mahali pa kutorokea. Afadhali ungetuacha tufie pale. Majeshi ya Farao toka nyuma yanatuandama kwa mbio sana, na mbele yetu Musa, wewe waona ni bahari kubwa. Kwa Nini wewe ulitutoa mahali ambapo tulikuwa sawa, na hapa jangwani sisi twaangamia, hatuna mahali pa kutorokea. Afadhali ungetuacha tufie pale. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye atatimiza. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye atatimiza. Ni mara ngapi wanung'unika wakati una changamoto maishani, wasahau kwamba Mungu yupo nawe wakati wa shida. Muite naye yupo tayari takujibu maombi ya moyo wako, maana ameahidi kuwa nawe kila wakati katika maisha yako. Sife moyo, mtumaini wakati wote. Ni mara ngapi wanung'unika wakati una changamoto maishani, wasahau kwamba Mungu yupo nawe wakati wa shida. Muite naye yuko tayari takujibu maombi ya moyo wako, maana ameahidi kuwa nawe kila wakati katika maisha yako. Sife moyo, mtumaini wakati wote. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye atatimiza. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye atatimiza. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye atatimiza. Walinung'unika wana wa Mungu, wasijue mipango ya Mungu kwao. Ndivyo tulivyo twanung'unika, twatia shaka kwa Mungu pasipo kujua mipango yeye anayo kwa maisha yetu. Simama kidete, subiri ahadi ya Bwana, yeye atatimiza.
Je, yawezekana tuishi hata sekunde moja tu bila uwezo wake Bwana? Haiwezekani kamwe. Mikono yake juu yetu, adui asituangamize. Ni mwaminifu Ahadi zake za kweli, ni mwaminifu yeye.
Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike.
Yeye ni mwaminifu, rafiki yangu Yesu,
Ahadi za kweli hautaona kamwe mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada.
kamwe hautaona, wewe hautaona akiteseka.
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa vyote. Hakuna linalomshinda kamwe. Mungu wa miungu,
Huwezi chunguza fikira zake, huwezi chunguza mawazo yake, huwezi chunguza nguvu zake. Ni Mungu muweza yote, Ni mwaminifu Mungu wetu,
ni mwaminifu.
Yesu ni mwaminifu, rafiki yangu Yesu, akisema neno
ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike. Ahadi za kweli hautaona kamwe mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada.
kamwe hautaona, wewe hautaona akiteseka.
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Jamani, tungekuwa tunagharamia hewa na hali ya maisha, je, tungeishi hata siku moja tu? Mungu wangu ni mwaminifu, acheni aitwe Mungu milele hata milele. Anipenda mimi mwenye dhambi, upendo huo haupimiki.
Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike.
Rafiki yangu Yesu, akisema neno, akisema neno, kamwe hautaona, kamwe hautaona akiteseka.
Ahadi za kweli hautaona kamwe mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu.
Najivunia kuwa mwana wake Mungu, mimi ni mtoto wa kifalme. Katika nyumba ya baba yangu mna makao mengi, mwakaribishwa.
Unachopaswa kufanya wewe ni kutubu dhambi zako. Yeye ni mwaminifu, yu tayari kukupokea wakati wote. Ni mwaminifu.
Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike.
Rafiki yangu Yesu, akisema neno kamwe hautaona
Ahadi za kweli hautaona kamwe mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada.
mwenye haki yeye akiteseka.
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Ikiwa watu wangu waloitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya,
Basi mimi nitawasikiza, kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Mungu wangu ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu.
Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike.
Yesu wangu ni mwaminifu, rafiki wa karibu, akisema neno kamwe hautaona mwenye haki akiteseka.
Ahadi za kweli hautaona kamwe mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada.
Acheni Mungu aitwe Mungu yeye.
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Ni nani
Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake.
Wanadamu,
Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu. Miezi sita imekwisha kupita, mwezi wa saba tena karudi. Nina raha nyingi moyoni mwangu kumwambia Mungu wangu asante, ameniwezesha kuyaona tena makambi mapya ya mwaka huu, makambi ya baraka tele, Wezesha kuyaona tena makambi mapya ya mwaka huu, makambi ya baraka tele, Mungu akiwa mgeni mkuu. Leteni mavuno ghalani mwa Bwana, leteni mifugo zizini mwake, leteni zaka pia na sadaka, tusije kwa Bwana mkono mtupu, atatumwagia mibaraka tele tele katika makambi haya, atatumwagia mibaraka tele tele katika makambi haya. Leteni mavuno ghalani mwa Bwana, leteni mifugo zizini mwake, leteni zaka pia na sadaka, tusije kwa Bwana mkono mtupu, atatumwagia mibaraka tele tele katika makambi haya, atatumwagia mibaraka tele tele katika makambi haya. Karibuni nyote katika makambi, jengeni vibanda mkaishi kwa wiki mzima. Mungu yu nasi, atulishe kwa neno la mbinguni, ili tujengeke kimwili, kiroho, tuwe mashahidi wema wa Yesu. Makambi ya baraka tele, Mungu akiwa mgeni mkuu. Karibuni nyote katika makambi, jengeni vibanda mkaishi kwa wiki mzima. Mungu yu nasi, atulishe kwa neno la mbinguni, ili tujengeke kimwili, kiroho, tuwe mashahidi wema wa Yesu. Makambi ya baraka tele, Mungu akiwa mgeni mkuu. Leteni mavuno ghalani mwa Bwana, leteni mifugo zizini mwake, leteni zaka pia na sadaka, tusije kwa Bwana mkono mtupu, atatumwagia mibaraka tele tele katika makambi haya, atatumwagia mibaraka tele tele katika makambi haya. Leteni mavuno ghalani mwa Bwana, leteni mifugo zizini mwake, leteni zaka pia na sadaka, tusije kwa Bwana mkono mtupu, atatumwagia mibaraka tele tele katika makambi haya, atatumwagia mibaraka tele tele katika makambi haya. Chukua udongo tena, udongo tena, Bwana, kama vile shambani Edeni. Tengeneza tope kama kwa kipofu, kaufinyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana. Niwaze ya mbingu tu e Bwana, Bwana finyanga, umba tena kama zamani. Chukua udongo tena, udongo tena, Bwana, kama vile shambani Edeni. Tengeneza tope kama kwa kipofu, kaufinyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana. Niwaze ya mbingu tu e Bwana, Bwana finyanga, umba tena kama zamani. Nilipobomoka Bwana, umba tena viganjani mwako, nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu. Nawe mfinyanzi, nitengeneze tena upya, geuza nia zangu, niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Nilipobomoka Bwana, umba tena viganjani mwako, nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu. Nawe mfinyanzi, nitengeneze tena upya, geuza nia zangu, niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako.
Nia zangu yamejengwa kwayo ya muda kitambo, yadumuyo kwangu kweli ni zogo tu, matarajio yangu ni kwa yasiyodumu. Bwana uniwie tamu yale ya mbingu, nataka nionje utamu wa pendo, kisha nibarizi kwalo dawamu. Bwana finyanga umba tena kama zamani. Mawazo na nia zangu na nia zangu yamejengwa kwayo ya muda kitambo, yadumuyo kwangu kweli ni zogo tu, matarajio yangu ni kwa yasiyodumu. Bwana uniwie tamu yale ya mbingu, nataka nionje utamu wa pendo, kisha nibarizi kwalo dawamu. Bwana finyanga umba tena kama zamani. Nilipobomoka Bwana umba tena viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu, niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Nilipobomoka Bwana umba tena viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu, niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Nilipobomoka kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo na nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu, nafsi yangu inakuonea kiu Mungu, Mungu wangu uliye hai. Machozi yangu yamekuwa chakula changu, tena jambo katika maisha yangu, watesi wangu wafahamu na wakujue. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo na nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu, nafsi yangu inakuonea kiu Mungu, Mungu wangu uliye hai. Machozi yangu yamekuwa chakula changu, tena jambo katika maisha yangu, watesi wangu wafahamu na wakujue. Tenda jambo, nena neno moja kwangu, nibariki niweze simama tena. Kwa nini watu wa mataifa wanawiri na wacha wako wamebaki wakiteseka? Inuka simama, Emanueli, ilete baraka yako kwa wakati. Tenda jambo, nena neno moja kwangu, nibariki niweze simama tena. Kwa nini watu wa mataifa wanawiri na wacha wako wamebaki wakiteseka? Inuka simama, Emanueli, ilete baraka yako kwa wakati. Kwa waliokosa utulivu, umetamka shwari wakatulia. Kwa waliochoka ukatamka, nitawapa pumziko wakastarehe. Kwa walio na kiu, umesema njoni mnywe wakaburudika. Kwa waliokosa utulivu, umetamka shwari wakatulia. Kwa waliochoka ukatamka, nitawapa pumziko wakastarehe. Kwa walio na kiu, umesema njoni mnywe wakaburudika. Kama mti ulokatwa na kuchipuka tena, ukilitaja jina lake tanawiri tena. Lipi asiloliweza tamkapo, hata sasa atasema na litatendeka. Kama mti ulokatwa na kuchipuka tena, ukilitaja jina lake tanawiri tena. Lipi asiloliweza tamkapo, hata sasa atasema na litatendeka. Tenda jambo, nena neno moja kwangu, nibariki niweze simama tena. Kwa nini watu wa mataifa wanawiri na wacha wako wamebaki wakiteseka? Inuka simama, Emanueli, ilete baraka yako kwa wakati. Tenda jambo, nena neno moja.
Wanawiri na wacha wako wamebaki wakiteseka. Inuka simama, Emanueli, ilete baraka yako kwa wakati. Tenda jambo lingine kwangu, nibariki niweze simama tena. Kwa nini watu wa mataifa wanawiri na wacha wako wamebaki wakiteseka? Inuka simama, Emanueli, ilete baraka yako kwa wakati.
It's DJ Icon.
Akapandishwa mbinguni, gari la moto na farasi kwa moto likawatenganisha wale wawili. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawasi. Ni Yerusalemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Kwa upepo mkali wa kisulisuli akapandishwa, akapandishwa mbinguni, gari la moto na farasi kwa moto likawatenganisha wale wawili. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawasi. Ni Yerusalemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno na kuisaga, nawe utaifanya milima kuwa kama makapi. Utawapepeta na kuwapeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Tupige msasa kwa vipimo vikali, kanisa la mahali linapepetwa. Imani yako na isitenge kwenda utakapoanguka, waimarishe. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno na kuisaga, nawe utaifanya milima kuwa kama makapi. Utawapepeta na kuwapeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Tupige msasa kwa vipimo vikali, kanisa la mahali linapepetwa. Imani yako na isitenge kwenda utakapoanguka, waimarishe. Haya njoni tusemezane wenzangu, asema Bwana, atazisafi ziwe nyeupe kama theluji, kama bendera na sufu, tutakapoziungama dhambi zetu. Ni mwaminifu mwenye haki, atuondolee maasi na udhalimu, wala yeyote ajaye kwangu sitampoteza hata mmoja kamwe. Haya njoni tusemezane wenzangu, asema Bwana, atazisafi ziwe nyeupe kama theluji, kama bendera na sufu, tutakapoziungama dhambi zetu. Ni mwaminifu mwenye haki, atuondolee maasi na udhalimu, wala yeyote ajaye kwangu sitampoteza hata mmoja kamwe. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno na kuisaga, nawe utaifanya milima kuwa kama makapi. Utawapepeta na kuwapeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Tupige msasa kwa vipimo vikali, kanisa la mahali linapepetwa. Imani yako na isitenge kwenda utakapoanguka, waimarishe. Nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno na kuisaga, nawe utaifanya milima kuwa kama makapi. Utawapepeta na kuwapeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Tupige msasa kwa vipimo vikali, kanisa la mahali linapepetwa. Imani yako na isitenge kwenda utakapoanguka, waimarishe.
Njoo pamoja nami toka Lebanoni, shuka toka vilele vya Seniri na Hermoni, njoo pamoja nami, njoo toka mapangoni mwa simba, toka milimani mwa chui. Shuka, shuka biharusi, shuka tuandamane. Shuka kutoka kilele cha Amana, njoo pamoja nami toka Lebanoni, shuka toka vilele vya Seniri na Hermoni, njoo pamoja nami, njoo toka mapangoni mwa simba, toka milimani mwa chui. Shuka, shuka biharusi, shuka tuandamane. Nami nitakuposa uwe wangu milele, nitakuposa kwa haki na kwa hukumu, nitakuposa kwa ufadhili na rehema, hali kadhalika na kwa uaminifu. Maana nayajua mawazo mimi ninayokuwazia mpenzi wangu, daima ya amani na tumaini. Nami nitakuposa uwe wangu milele, nitakuposa kwa haki na kwa hukumu, nitakuposa kwa ufadhili na rehema, hali kadhalika na kwa uaminifu. Maana nayajua mawazo mimi ninayokuwazia mpenzi wangu, neema ya amani na tumaini. Bwana aita mimi na wetu lo wapenzi wake, tuache yalo ya dunia. Wewe uitwaye kwa jina lake Yesu Kristo, tengana na ya dunia. Toka kibindoni mwa dhambi, zama zizini mwa Yehova. Shuka, shuka kanisa la Yehova, wanayongoja. Bwana aita mimi na wetu lo wapenzi wake, tuache yalo ya dunia. Wewe uitwaye kwa jina lake Yesu Kristo, tengana na ya dunia. Toka kibindoni mwa dhambi, zama zizini mwa Yehova. Shuka, shuka kanisa la Yehova, wanayongoja. Nami nitakuposa uwe wangu milele, nitakuposa kwa haki na kwa hukumu, nitakuposa kwa ufadhili na rehema, hali kadhalika na kwa uaminifu. Maana nayajua mawazo mimi ninayokuwazia mpenzi wangu, daima ya amani na tumaini. Nami nitakuposa uwe wangu milele, nitakuposa kwa haki na kwa hukumu, nitakuposa kwa ufadhili na rehema, hali kadhalika na kwa uaminifu. Mnafiki wewe, mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho langu, huiangalii boriti ndani ya jicho lako? Haiwezekani kamwe kipofu kuongoza kipofu mwenzie kwenye njia, kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa. Mnafiki wewe, mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho langu, huiangalii boriti ndani ya jicho lako? Haiwezekani kamwe kipofu kuongoza kipofu mwenzie kwenye njia, kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa. Je, wadhania kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Unahukumu mwenzio bila kutafakari kwamba wewe si malaika. Litoe kwanza boriti katika jicho lako, ndipo utakapoona kibanzi katika jicho lako. Kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Je, wadhania kwamba utajiepusha Ndicho mtakachopimiwa. Mwanga wa vipofu, kumbe wewe kipofu unajipiga kifua ya kwamba wewe ndiwe mwanga wao wote walio kwenye giza. Mbona mnajidanganya? Na vicha vya siri wanipiga jiwe kunihukumu. Hakika viongozi vipofu, mtendayo kwa siri yatafichuliwa. Mwanga wa vipofu, kumbe wewe kipofu unajipiga kifua ya kwamba wewe ndiwe mwanga wao wote walio kwenye giza. Mbona mnajidanganya? Na vicha vya siri wanipiga jiwe kunihukumu. Hakika viongozi vipofu, mtendayo kwa siri yatafichuliwa. Je, wadhania kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Unahukumu wenzio bila kutafakari kwamba wewe si malaika. Itoe kwanza boriti katika jicho lako, ndipo utakapoona kibanzi katika jicho lako. Kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Je, wadhania kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Unahukumu wenzio bila kutafakari kwamba wewe si malaika. Itoe kwanza boriti katika jicho lako, ndipo utakapoona kibanzi katika jicho lako. Kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Kuna jambo moja sitaki kusikia masikioni mwangu. Jambo gani? Kwamba shetani anainuka katikati ya wana wa Mungu. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna jambo moja sitaki kusikia masikioni mwangu. Jambo gani? Kwamba shetani anainuka katikati ya wana wa Mungu. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Jambo moja lanipa faraja, Yesu anaweza yote. Kwa jina lake mapepo yakimbia, ni mwana wa Mungu. Shetani hana mamlaka tena kwa watoto wa Yehova, anawasubiri moto wa milele, siku hiyo inakuja. Jambo moja lanipa faraja, Yesu anaweza yote. Kwa jina lake mapepo yakimbia, ni mwana wa Mungu. Shetani hana mamlaka tena kwa watoto wa Yehova, anawasubiri moto wa milele, siku hiyo inakuja. Kuna jambo moja nataka kusikia masikioni mwangu. Jambo gani? Kwamba Yesu anainuliwa katikati ya wana wa Mungu. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna jambo moja nataka kusikia masikioni mwangu. Jambo gani? Kwamba Yesu anainuliwa katikati ya wana wa Mungu. Kuna Shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Jambo moja lanipa faraja, Yesu anaweza yote, kwa jina lake mapepo yakimbia.
Yeye nani?
Shetani hana Ole ole inakuja, ole kutoka mbinguni, changamkeni, wokovu u mlangoni. Dunia itaachwa ukiwa, siku inakuja, kilio kusaga meno. Mambo yote tunayoyaona, yale tunayoyatenda, yote tutayasahau. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Ole ole inakuja, ole kutoka mbinguni, changamkeni, wokovu u mlangoni. Dunia itaachwa ukiwa, siku inakuja, kilio kusaga meno. Mambo yote tunayoyaona, yale tunayoyatenda, yote tutayasahau. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, wao wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, wao wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu. Kwa ujasiri nasimama njia panda, natangaza kote kote injili ya marejeo, kabla lango la rehema halijafungwa kwa wote waliodharau wito. Nafasi kwa watu wote bado iwazi, fanya matengenezo sasa, harakisha. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Kwa ujasiri nasimama njia panda, natangaza kote kote injili ya marejeo, kabla lango la rehema halijafungwa kwa wote waliodharau wito. Nafasi kwa watu wote bado iwazi, fanya matengenezo sasa, harakisha. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Ndiyo sababu ninasimama njia panda nikipaza sauti. Kwenye njia panda ninasimama nikipaza sauti, wao wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu.
Mama nikipaza sauti, wao wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu. Kwenye njia panda, ninasimama nikipaza sauti, wao wasikie kote kote, wasikie habari za wokovu. Kama Yona alivyopiga kelele, watu wa Ninawi wakamsikia. Hizi ni habari njema za wokovu.
It's DJ Icon.